Wakati unaweza ukaona ya kwamba hakuna Mungu. Kuna wakati unaweza ukaenenda kwa akili zako kwa kuwa hujui kama yuko Mungu, lakini Mungu anataka umjue ya kuwa yeye ni Mungu wako na hakuna Mungu mwingine. Sema amen. Wakati ule watu walikwenda kinyume na Mungu. Walipokwenda kinyume na Mungu, Mungu aliamuru mvua isinyeshe. Lakini baada ya hapo watu wakabaki wanahangaika. Watu walipokuwa wanahangaika, lakini akaachilia neno ili watu wapate kuelewa kuwa Mungu anataka nini, kwa kuwa watu wengi wamemwacha Mungu na Mungu anataka watu wamrudie yeye. Sema amen. Sema amen. Naomba tukafunue maandiko na tusome Nyakati sura ya 7 mstari ule wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ni mstari mmoja ambao tutausimamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu ambao walikuwa wanatenda dhambi. Wakati wanatenda dhambi, Mungu akawaacha, akaamuru yale mapigo yawajie, kwa sababu wamemwacha Mungu aliye wa ulinzi. Yeye akaamuru mapigo yawajie. Walipokutana na mapigo, hawa watu walibaki wanapata tabu. Baada ya kupata tabu, Mungu akaamuru aachilie ujumbe kwao kwamba waambie watu hawa waache uovu. Wakisha kuacha uovu, nami nitawasamehe, nitaweza kuwaponya wao pamoja na nchi yao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mahali hapo tunajifunza kwamba kumbe dhambi inaweza ikaleta matatizo kwenye nyumba. Dhambi inaweza ikaleta magonjwa mahali popote ambapo yuko dhambi, lazima gonjwa lifanye makao mahali hapo. Sema amen. Magonjwa chanzo chake ni dhambi ambazo wanadamu tunazitenda. Dhambi yako inaweza ikaleta laana mahala popote. Unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa na degree, lakini kwa sababu ya dhambi imekusababishia umekuwa na laana. Chochote unachokishika hakishikiki kwa sababu dhambi imekusababishia wewe ukataliwe. Haleluya, amen, amen. Dhambi, dhambi, watu waliotenda dhambi, oh, mahali walipo wala hawawezi kujitambua, wala hawawezi kujielewa ya kwamba wamekaa kwenye laana, ya kwamba chanzo cha magonjwa ni dhambi. Hawawezi kujua kwa nini mabaya yanatupata, hawawezi kujua. Bwana anasema watu hawa walioitwa kwa jina langu, yaani kuna mtu ni Mkristo ambaye anahudhuria ibada, lakini bado yeye anatenda dhambi.
Bwana anasema huyu mtu akiziungama dhambi zake akaziacha, nami nitaiponya nchi yake, nami nitamponya. Kumbe tunaona ya kwamba dhambi ambayo mtu huyu aliyeitwa kwa jina la Bwana ya kwamba ni Mkristo, lakini matendo yake hayaendani na Ukristo, matendo yake yamekuwa ni kinyume na agizo la Bwana. Bwana anatoa angalizo kwamba mtu huyu inatakiwa atubu dhambi, inatakiwa aache uovu, nami nipate kumponya. Amen. Amen. Wow. Mahali hapo ninataka nikwambie, kuna wakati unapita, kuna wakati unapita, mapito unayopitia, umefika mahali umesema hakuna Mungu, lakini usijue chanzo cha pito lako unalopitia ni nini. Ninataka nikwambie kuhusikana matatizo yanayokupata kulingana na maandiko tulivyojifunza ni kwamba chanzo chake ni dhambi. Haleluya! Dhambi, dhambi, dhambi inamtenga mtu na Mungu. Dhambi inamfanya mtu awe mbali na Mungu. Dhambi inakufanya wewe laana iambatane na wewe. Dhambi inafanya umasikini uambatane na wewe. Dhambi inakufanya wewe magonjwa yaambatane na wewe. Lakini Bwana anasema ni wakati ambapo inatakiwa ujue ya kwamba yeye Bwana yuko tayari kukusamehe. Lakini watu wengi hatutaki kusamehewa dhambi. Watu wengi tunataka kukaa kwenye laana. Watu wengi tunataka kukaa kwenye uovu. Tusijue ya kwamba Bwana hataki watu tuishi kwenye mateso hayo. Kwenye dhambi kuko na mateso. Leo Bwana anataka tumurudie, tumtafute Bwana na kisha tusamehewe. Nchi yetu watoto wa Mungu itakuwa salama. Nchi yetu wana wa Mungu itatakasika. Hakuna laana itakayotupata. Ninasema shikamoo Magufuli, kwa sababu alisema Bwana anataka tutubu mbele zake. Haya maovu yanayoonekana yanayoitafuna dunia ni kwa sababu ya uovu umezidi. Ni kweli kabisa. Hata kwako ninataka nikwambie, ikiwa kama unajua ya kwamba kuna mahali unapita pito ambalo sio la kawaida, chanzo chake ujue ni dhambi. Chanzo chake ujue ni dhambi. Dhambi inaweza ikakufanya ukapita kwenye maisha magumu. Dhambi inaweza ikakufanya ukapita kwenye mateso makali. Dhambi inaweza ikakufanya ukapita mahali ambapo unaweza ukakata tamaa, ukatamani atakufa kwa sababu ya dhambi. Ninataka nikwambie, Bwana anataka tutubu, Bwana anataka tumrudie, ili nchi yetu ibaki kuwa salama, ili ndoa zetu zibaki kuwa salama, ili biashara zetu zibaki kuwa salama, zisivamiwe na kina chuma ulete. Ni lazima tuachane na dhambi. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Ninataka nikwambie, unaweza ukawa hujaenda kwa waganga, hujachukua vile vindumba kwa ajili ya kufanyizia biashara yako, lakini kwa sababu unakuwa na kale kaimani ka kwamba ninamwamini Mungu, lakini matendo yako yamekuwa kinyume na Mungu. Wale watu ambao wamekwenda kwenye uchawi, wao wanatuma vijeki vyao, wanakuja kukufanyizia, wanachukua kilicho chako, wanakuachia magaka. Unafanya biashara, unang'ang'ana, lakini huoni faida.
Chochote unachokifanya unakutana na hasara. Leo ninataka nikwambie, Bwana anataka tutubu, tuenende tuishike sheria yake, tuenende tuishike sheria yake ili mambo yetu yabaki kuwa salama, ili mipango yetu ikamilike. Kwa jina la Yesu tunaweza, kwa jina la Yesu tunaweza. Hatuwezi kinyume na Bwana, hatuwezi kutenda kinyume na agizo la Bwana, hatuwezi fanikiwa kinyume na neno la Bwana. Nisikilize mpendwa, ukitaka kufanikiwa nje na Bwana lazima tukutana na mateso, lazima utakutana na tabu, lazima utakutana na kulala chooni, lazima utakutana na kukesha bila kulala. Leo Bwana anataka tutubu dhambi, tufurahie mema ambayo Bwana ametukusudia kwenye maisha yetu. Sema amen. Woo! Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Natamani unielewe. Natamani unielewe kwamba mahali unapopitia sio kuwa Mungu anataka upite mahali hapo. Mahali unapopitia sio kwamba ndilo kusudi la Mungu upite mahali hapo. Ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya kutotubu, ni kwa sababu ya kuficha, ni kwa sababu ya kuficha. Sikiliza mpendwa, kazi yako iliyo nzuri inapatikana baada ya kuachana uovu. Ndoa nzuri inapatikanaga baada ya kuacha uovu. Utajiri mzuri unapatikana baada ya kuacha uovu, unapatikana baada ya kuacha uovu. Magonjwa yanatokaga baada ya kupata ya kuachana na uovu. Leo ninataka nikwambie, Bwana anataka tutubu kwake ili apate kutusamehe, apate kutuponya, apate kuturehemu, maana yeye ni mwingi wa rehema. Yeye hawezi kutaka watoto wake tuhangaike, na ndio maana anasema yeyote aliye tayari akatubu akajinyenyekesha, nami lazima nitamkumbuka, nami lazima nitamtazama. Sitakubali angamie, sitakubali ateseke. Nami ninataka nikwambie, Bwana anakuwazia yaliyo mema, Bwana anakuwazia yaliyo mema, anataka urejee kwake. Leo simama mahali pale ulipo. Alipo Yesu yote